Habari za kitaifa. Waziri wa mambo ya nje ya Ujerumani Dr. Frank Steinmeier amekutana na baraza la wafanyabiashara wa Afrika Mashariki katika ziara yake iliyoifanya kwenye makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki jijini Arusha. Waziri Steinmeier ameahidi kushirikiana na nchi za jumuiya hiyo kuchangia maendeleo ya nchi zote husika. Kutoka Arusha, Emmanuel Karemba ana taarifa zaidi.
Waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Ujerumani Dr. Frank Steinmeier amewasili hapa nchini akitokea nchini Uganda, ikiwa ni ziara yake masaa takriban 7, huku akiongozana na wajumbe wasiopungua 80. Ujio wake umefikia katika makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo amekutana na Baraza la Wafanyakazi wa Afrika Mashariki pamoja na Jumuiya ya Wafanyabiashara kutoka nchini Ujerumani. Dr. Steinmeier amesema Ujerumani inategemea mataifa mengine zikiwemo nchi za Afrika Mashariki katika nyanja ya biashara. Vivyo hivyo, wana Afrika Mashariki wana kila sababu ya kutumia fursa iliyopo pamoja na kuendeleza uhusiano uliodumu kwa muda mrefu.
Die Entwicklungszusammenarbeit in und mit der East African Community mit insgesamt 213 Millionen Euro finanziert. Die KfW Entwicklungsbank arbeitet eng mit dem Sekretariat der East African Community zusammen, damit Investitionen in Infrastruktur, soziale Sicherungssysteme, Gesundheit und Bildung.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Richard Sezibera amesema ana furaha kuona nchi ya Ujerumani inapochangia maendeleo ya nchi za jumuiya, lakini kubwa ni kuwepo kwa fursa za kibiashara.
I'm glad that this is a cooperation that is increasing.
Nina furaha kwa kuwa huu ni ushirikiano ambao unazidi kuongezeka hapa Afrika Mashariki, kwa kuwa bado kuna ongezeko la watu zaidi ukilinganisha na muongo uliopita. Hii itakuwa ni fursa nzuri baina ya mataifa haya.
Aidha, serikali ya Ujerumani imetoa msaada wa ndege mbili kwa ajili ya kusaidia shughuli za kupambana na ujangili katika hifadhi za taifa na mapori ya akiba hapa nchini, ambapo mkurugenzi wa TANAPA Alan Kijazi amesema ndege hizo zitaongeza ufanisi katika kudhibiti ujangili hapa nchini.
Kwa kutumia ndege hizi tutaweza kuwaona kiurahisi na itarahisisha shughuli zetu za kufanya doria, kwa maana kwamba shughuli za doria zitafanyika kwa haraka zaidi, lakini pia hata gharama za kufanya doria itakuwa ni chini kidogo ukilinganisha na gharama za kufuatilia maeneo ya hifadhi zetu kwa kutumia magari.
Ziara ya waziri huyu wa Ujerumani imemalizika hapa nchini, wakati nchi nyingine alizotembelea ni Zambia, Msumbiji pamoja na Uganda. Emmanuel Kalemba, Star TV, Arusha.